Hivi unafahamu kwamba unaweza ukapoteza fahamu kwa sababu tu ya hedhi? Yaani kipindi cha period ukajikuta unapoteza fahamu. Sababu zinaweza kuwa nyingi. Hii ni comment rafiki ameeleza hapo ya kwamba yeye huwa mambo hayawi sawa, apitii period yake bila kupitia hii hali. Nimewahi kueleza hapa namna gani homoni zinaweza kuathiri au kukufanya wewe ukawa mtumwa au mtu ambaye unapitia kipindi kigumu sana kipindi cha hedhi. Tulielezana hapa kiwango cha damu kinachotakiwa kutoka, intensity ya maumivu iweje, lakini mara nyingine na namna gani huyu mtu anapata ile damu, kama ni mabonge mabonge, kama ni tulielezana hapa vitu vyote hivyo. Lakini wapo watu ambao wao wanaona kwamba ni kawaida kuteseka sana kipindi cha hedhi. Na kukumbusha tu, maumivu hayatakiwi kuwa makali kana kwamba ushindwe kufanya vitu vingine au kupitia changamoto zozote kipindi cha hedhi ambazo zitainterfere kufanya shughuli zako za kila siku. Mfano kama anachoeleza hapo rafiki. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo watu wanavipitia na hawajui kama ni shida, hawajui kama wanatakiwa kuvirekebisha. Mfano huyu unaweza kukuta anapitia changamoto labda kwa sababu anatokwa na damu nyingi. Damu nyingi ikipotea ghafla inaweza kusababishia shock. Mara nyingine maumivu yakiwa makali yanaweza kusababishia shock. So vitu ni vingi, lakini unachotakiwa kukifanya ni kupima homoni. Pima homoni, fanya kipimo, jiridhishe homoni haziko sawa. Ukishajiridhisha, njoo kwangu, mimi nitakupa dawa, homoni zitakaa sawa. Kama unapata maumivu makali, nitakusaidia yataisha. Kama unapata hedhi mabonge makubwa zaidi ya ukubwa wa sarafu ya shilingi 200, mimi nitakusaidia. Kama unajikuta haupati, unapata ile damu ambayo inatoka kwa muda mrefu, yani hedhi yako wewe inaweza ikatoka damu siku 8 9, nitafute, kwa sababu damu inatakiwa kuanzia siku 7. Pia kama unapata ile damu ambayo inakuwa inatoka siku moja, inapumzika siku 3, inatoka tena, au kwa mwezi mmoja unaingia mara mbili, nitafute, gusa linki kwenye bio nikupe msaada. Niambie kwenye comment ni kitu gani kipindi cha hedhi huwa kinakukwaza sana? Yaani bana, linapokuja swala labda la miwasho, damu inavyotoka, maumivu au swala la kuvaa pedi au jinsi unavyojisikia, kitu gani wewe kinakukwaza sana kipindi hiki cha hedhi? Niambie kwenye comment, pengine tutajifunza zaidi au nitakwambia kwamba hiyo ni shida na unatakiwa kuirekebisha. Ukishama makala hii na rafiki, utakuwa umetisha. Kumbuka hii ni SWAHILIMEDICS. Jitambue, jitibu, jiamini.